Kama na wewe umewahi kusema nataka kujifunza cybersecurity, lakini hujui uanzie wapi, nikwambie tutazama video hii hadi mwisho, ni kwa ajili yako. Watu wengi sana wanaposikia hili neno cybersecurity, kitu cha kwanza ambacho kinakuja kichwani mwao ni kwamba kuna operating system ya Linux ipo open, terminal pale inaonekana katika screen, command mbalimbali zina run pale, masuala ya hacking yanaendelea pale. Ndio kitu ambacho mara nyingi unakuta watu wanapata picha hiyo wanaposikia hili neno cybersecurity. Muda mwingine mtu anakwenda mbali zaidi, akisikia cybersecurity anajenga picha kama kuna mtu amekaa hivi gizani, kafungua kompyuta yake, kafungua terminal, anaandika command mbalimbali pale akifanya hacking. Lakini kumbe ukweli ni kwamba cybersecurity ni pana kubwa sana pengine kuliko vile ambavyo wewe unadhania. Na kama utaanza kujifunza bila ya kuelewa kwanza hii cybersecurity ni nini haswa, kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kutumia muda mwingi kujifunza vitu ambavyo bado hujawa tayari kuvitumia. Sasa kupitia video hii ni mwanzo tu ama ni mwendelezo, nataka tukazungumzie kabisa kutokea kwenye msingi cybersecurity ni nini, na sitoishia katika video hii, nitakuwa nikishare video mbalimbali nikiongelea masuala mbalimbali ambayo yatakuwa ni mwendelezo hapa ambapo tutaishia leo, lakini sitoishia hapo. Katika description nimekuwekea linki ambayo ni surprise kwako, inaweza kukusaidia sana kama wewe unataka kuingia katika uwanja huu wa cybersecurity. Unaweza ukabonyeza hapo katika description ukaona hiyo linki na ukaona kama inakufaa ama la. Katika lugha rahisi tufahamu kwanza cybersecurity ni nini. Cybersecurity ni fani ambayo inahusika kulinda mifumo ya kompyuta, mitandao, programs, data dhidi ya vitisho vya kidigitali. Fikiria upo na duka, okay? Duka tu chukulia umeweka mlango wa chuma katika hilo duka lako na ukaweka na kufuli, lakini haitoshi, na ukaweka na kamera vile vile, ukaajiri na security guard, mlinzi, ili alinde hilo duka lako. Vitu vyote hivyo ulivyovifanya tunasema ni usalama ambao ni physical, ni usalama wa kimwili, yani vitu ambavyo vina mtu mpaka avunje, pengine apigane na mlinzi ndio aingie ndani, vitu kama hivyo. Lakini ndani ya hilo duka lako, katika kompyuta yako kuna mfumo wa mauzo, pengine records mbalimbali, na pengine mfumo huo unaotumia unahusisha huduma za kifedha ndani yake. Sasa kuna mtu ambaye yupo mbali kabisa na hilo duka, wala hana haja yeye ya kuvunja mlango, kupigana na mlinzi, kuingia, kufika katika kompyuta yako, lakini yeye ana uwezo wa kujaribu kuingia katika huo mfumo ambao unaotumia kupitia internet. Sasa hapo ndipo cybersecurity inapoanza kuwa muhimu. Kwa sababu nasema hivyo, kunahitajika kuweza kulindwa vitu ambavyo hauwezi kuviona kwa macho. Yule mlinzi ambao umemweka mlangoni, kufuli, ule mlango wa geti, kamera havitoshi. Tunaenda kulinda vitu ambavyo hatuvioni kwa macho. Tunaongelea data mbalimbali, accounts, applications, networks, servers, system na huduma mbalimbali za kidigitali. Sasa cybersecurity maybe unajiuliza inaenda kulinda nini? Kuna vitu hivi vitatu muhimu ambavyo ndivyo ambavyo unapaswa kuanza navyo na kuvielewa unapoongelea cybersecurity. Kwanza, usiri wa taarifa. Namaanisha nini? Taarifa zinatakiwa ziwafikie watu wenye ruhusa peke yake. Sio mtu ambaye hana ruhusa ana uwezo wa kuaccess kufikia taarifa hizo. Lakini la pili ni usahihi wa taarifa. Taarifa zisiwe zinabadilishwa bila ya ruhusa. Lakini cha tatu ni upatikanaji. Mfumo ama hizo taarifa zinatakiwa zipatikane pale ambapo zinahitajika na watumiaji. Vitu hivi vitatu ndivyo ambavyo vinajulikana kama CIA triad. Usiogope hiyo terminology, ni concept rahisi sana, wala usihisi kama ni kitu kigumu sana, hapana. Hebu jaribu kuvuta picha. Fikiria mobile banking yako katika simu yako. Sote tunatumia sasa hivi, ama tulio wingi tunatumia simu kufanya malipo mbalimbali. Tunatumia simu zetu kuunganisha na bank account zetu, kufanya miamala na mambo mengi tunafanya kupitia tu simu zetu. Sasa unahitaji taarifa zako zisionekane kwa mtu asiyehusika, na ndivyo ilivyo. Unataka balansi yako isiweze kubadilishwa kiholela, na unahitaji huduma ipatikane muda wote unapohitaji kuitumia. Ukielewa hivyo, tayari umeanza kuelewa kwa nini cybersecurity ni muhimu, kwa sababu cybersecurity inakwenda kuhakikisha vitu hivyo vitatu vinapatikana na vinafanyika kwa uzuri na kwa uhakika na kwa usalama. Sasa cybersecurity unakuta muda mwingine watu wamekuwa wakichanganya kidogo na network security. Wanachanganya vipi? Nimekuwa nikiwasikia watu wengi wakiweza kuchanganya hizi pande mbili, haswa kwa wale ambao ndo kwanza wanaanza. Unakuta mtu anasema cybersecurity na network security ni kitu kimoja. Hapana, haipo hivyo, sio kitu kimoja. Ila ndiyo kuna uhusiano, lakini bado ni vitu tofauti. Information security Inahusika na kulinda zile taarifa kwa ujumla. Lakini cybersecurity mara nyingi, ama ndio ilivyo, inahusika na mifumo, data na mazingira ya kidigitali. Na network security imekuwa ikilenga zaidi kulinda ule mtandao unaosafirisha taarifa, zile data. So unaweza ukafikiria kwamba network security ni sehemu ambayo imo ndani ya cybersecurity, ambayo inaweza kuonekana ni kama tofauti ndogo, lakini kadri utakavyoendelea kujifunza utaona kumbe network security ni sehemu pia ambayo imo ndani ya cybersecurity. Huwezi kuwa cybersecurity expert bila ya kufahamu network. Okay? So na hiyo ebook ambayo nimekuwekea katika description, kuna mambo yote hayo nimeongelea, unaweza kujifunza kiundani hizi terminology, tofauti zao, kila moja umuhimu wake, ipi ambayo unatakiwa ujifunze mwanzo, mingi utakuta kupitia ebook hiyo. Sasa maybe unauliza nani ambaye anashambulia? Kwa nini tuwe na ulinzi? Kwa nini tunahitajika kulinda ili basi isiweze kufikiwa iko kitu ambacho tunahitaji kukilinda, asifikie mtu wa pembeni ambaye hahusiki. Kama tunavyokuwa na cybersecurity, lazima tufahamu sasa cybersecurity inalinda dhidi ya nani? Na hapo unakuta ndipo ambapo movies tunazoziangalia zinatupotosha kiasi fulani. Sio kila mshambuliaji ni yule ambaye atakuwa basi amekaa tu gizani na kompyuta yake anafanya mashambulizi. Hapana, kuna watu wengine watakuwa wanashambulia kwa sababu ya pesa. Kuna watu wengine wa ndani katika hiyo organization yako pengine wana access ya mfumo. Kuna attackers ambao wanalenga taasisi kwa sababu tu za kisiasa ama kijamii. Kuna makundi zenye resources kubwa sana, na kuna watu ambao wanatumia tools na script ambazo zimetengenezwa na wengine bila ya kuwa na uelewa mkubwa wa kile ambacho wanachofanya. Wote hao tunawaweka katika kundi hilo la washambuliaji. Na jambo la umuhimu kuelewa, sio lazima mshambuliaji awe amekuchagua wewe binafsi. Mifumo mingi sana inaweza kuchunguzwa automatically kuweza kutafuta service ama vulnerability zenye kujulikana. Usijifikirie kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Maybe pengine unajiuliza nani ambaye ataacha muda wake na kukuhaki wewe. Cybersecurity haihusiani tu na watu maarufu. Ondoa dhana hiyo kuhusu pengine watu wakubwa tu ambao wana uwezo. Hapana. Maybe wacha tuangalie ili tuelewane vizuri na utanielewa vizuri. Cybersecurity ina kazi gani? Watu wengi wamekuwa wakivutiwa sana wanapoona cybersecurity haswa inafanya nini. Wacha tuzungumzie japo kidogo. Kwanza fahamu cybersecurity sio kazi moja. Kwa upande wa defensive security tunaongelea masuala ya kulinda mifumo. Unakwenda una monitors event mbalimbali katika mifumo, unaangalia alerts tofauti tofauti zinazojitokeza, unaangalia mashambulizi ambayo yanafanyika katika huo mfumo ambao unaulinda, na wewe unakwenda kuchukua hatua pale ambapo tukio la security linapotokea. Unaweza kuwa SOC analytics, unaweza kuwa incident responder, unaweza kuwa security engineer. Kwa hiyo wote hao wanaingia katika hii defensive security. Lakini kuna upande mwingine unaitwa offensive security. Hapa sasa wewe ndio unajaribu usalama wa mfumo fulani kwa kupitia ruhusa maalum utakaopatiwa, ili basi kuona zile vulnerability, yale mianya kabla ya kuwafikia wale attacker. Hapa ndo utakutana na watu kama penetration tester, utakutana na red teamer na watu wengine ambao wanafanya shughuli hizi. Kuna governance, risk and compliance, upande mwingine huu ambao unahusika zaidi na masuala ya policies, risk, pia ni cybersecurity hiyo na zile taratibu za security. So kama ulidhani cybersecurity ni hacking pekee, nadhani utakuwa umepata picha japo kidogo. Ni uwanja mpana sana. Hao ni watu wachache, ni sehemu chache ambazo nimekutajia. Kama unataka kuelewa zaidi, kuna linki katika description. Narudia tena, kuna ebook nimekaa nimeandaa vizuri katika mtiririko mzuri kwa ajili yako wewe ambaye ndio kwanza unaanza, haujui uelekee wapi, unataka mwanga uelewe wapi pa kuelekea na uweze kuingia katika upande huu wa cybersecurity na kuchagua engo ambayo wewe utafiti. Maybe unajiuliza wapi uanzie, na ndio maana nimeandaa video hii na nimeandaa hiyo ebook. Sitaki ufanye makosa. Pengine baada ya kusikia yote niliongea, kuwatazama video hii, unaweza kwenda YouTube ama Google tu ukaandika njia ya kuwa cybersecurity best, pengine tutorial for cybersecurity beginner. Unaweza ukaanza pengine kudownload Kali Linux, ukaanza na tools mbalimbali ambazo unaona watu wanazitumia, ukazitumia na wewe ukaona pale commands mbalimbali zinavyofanya kazi. Mwisho wa siku unaishia kukata tamaa na kusema cybersecurity ni ngumu sana. Hapana, tatizo sio hilo. Tatizo wewe hapo umeanza sehemu ambayo isiyofaa, umekosa mwongozo wa kukupeleka wewe hatua kwa hatua, na sio kukurupuka tu kuanza sehemu ambazo hautakiwi kuanza, kutumia tools ambazo haukutakiwa kuanza kutumia tools hizo kwanza. Kama unahitaji kuwa kweli cybersecurity expert, unahitaji kujua vitu vingi sana ambavyo kwa mpangilio. Kuna masuala ya network programming, masuala ya security fundamentals, masuala ya web base, Masuala ya tools tofauti tofauti ambazo zinafanya kazi zinatumika, tools tofauti kama hizo Wireshark na nyinginezo, ndipo ambapo utaanza kujifunza. Kwa kuna mambo mengi ambayo unatakiwa uweze kuyafuata kwa mtiririko sahihi, ili basi usiweze kurukia kitu ambacho haukupaswa kurukia kabla ya kujifunza vitu vingine. So baada ya hapo utachagua specialization yako, utabase wapi, kutengeneza portfolio, kuchagua career path yako. Huo ndio mtiririko ambao utakupa foundation. Kama umeingia katika cybersecurity, umetazama video hii hadi hapa kwa sababu unataka kujua cybersecurity ni nini, pengine unataka kuanza kujifunza na kuanza safari yako, na nategemea umepata picha kidogo, basi maybe swali lako litakalobaki ni kwamba sawa, nimeelewa japo kidogo cybersecurity ni nini, lakini bado unajiuliza wapi nianzie, nijifunze nini kwanza, na baada ya hapo nifanye nini? Na hapo sasa ndipo ambapo roadmap ya kuingia katika cybersecurity inapokuwa muhimu zaidi. Nimeandaa roadmap ya cybersecurity katika lugha yetu ya Kiswahili, nikiwa nimeipangilia kutoka hatua kwa hatua, kutokea msingi, networking, Linux, programming mpaka security fundamental, web security, tools mbalimbali, labs, portfolio, certification, kuna template za report. Kwa hiyo kama unataka kufuatilia mtiririko huo katika mpangilio maalum mzuri ambao unatakiwa ufuate, badala ya kurukaruka katika tutorial mbalimbali ambazo sio sahihi, basi unaweza kuangalia link nilokuwekea hapo ukapata hiyo ebook na ukawa nayo na ukaanza kujifunza taratibu ukiwa na kompyuta yako, na ukawa miongoni mwa wale watu ambao watakuwa katika uwanja wa cybersecurity ambao wamekuwa wanahitajika sana katika ulimwengu huu wa sasa. So nimekuwekea link hapo kama uta afford, nimekuwekea, unaweza ukalipia, ni pesa kidogo tu ya muda ambao nimeutumia kwa ajili ya kukuandalia wewe, kukufungulia wewe njia. Najua utakapokipitia kitabu hicho basi hautajutia kile ambacho umechangia katika kitabu hiko, na utakuwa na uelewa, utakuwa wazi kabisa, unaona wapi unaelekea, na taratibu unaanza kujenga uwezo, ujuzi wa hiyo cybersecurity. Nimekuwekea linki mbalimbali ndani yake katika hicho kitabu. Kuna course mbalimbali utaziona humo, certificate mbalimbali za free ambazo zinatolewa unaweza kuzipata kupitia ebook hiyo. Nimeweka majina, nimeweka tools ambazo unatakiwa ujifunze. Kwa hiyo nimepangilia katika hatua ambazo unatakiwa ufuate. Sio kujifunza hacking, narudia tena, sio hacking moja kwa moja, hapana. Mimi nimekupa roadmap ambayo page zaidi ya 500 katika hiyo ebook ambayo nimekuandalia. So unaweza kuicheki hapo katika description, nimekuwekea link na ukaweza kujipatia. Tuendelee kuwa pamoja. Una swali lolote, una maoni, unaweza kuweka sehemu ya comment. Una feedback yoyote baada ya kupata hicho kitabu, pengine kuna kitu umeona kipo sawa, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment. Kama umependa kile ambacho nimekupatia katika hicho kitabu, hiyo ebook unaweza kuitumia ukiwa na simu yako tu, ukapitia popote utakapokuwa na ukaendelea kujifunza na ukafikia ndoto zako za kuwa ndani ya cybersecurity, na ukachagua engo ambayo utafit, kama ni ethical hacking, kama ni SOC analyst, kama ni masuala ya penetration testing, popote pale utaweza kujua wapi wewe kwako pana fit kwenda na wapi ambapo sio sahihi kwa wewe kwenda, na tools gani ambazo kwako wewe sio sahihi kujifunza na zipi ambazo unatakiwa uzijue. So mimi sina la ziada, tuendelee kuwa pamoja. Asanteni sana. Like video hii, share na wengine, na usiache kufuatilia YouTube channel yangu. Vitu kama hivi nimekuwa nikishare hapa, unaweza kuvipata for free kabisa. Wewe ni kusubscribe tu na kuendelea kuwa pamoja. Tutaendelea kushare maarifa, kushare elimu hii ambayo ndogo Mungu alionijalia. Kwa wewe ambaye kidogo unahitaji mwanga, nitakuwa nikukusaidia. So asanteni sana, tukutane wakati mwingine.